Wewe nikwambie mara ngapi, eh? Nikukomeshe mara ngapi? E Mungu we, naomba unisaidie mimi. Hivi mbona wewe hutaki kusikiliza maneno? Nimeshakukomesha mara ngapi, eh? Nilishakwambia huwezi kuwa na binti yangu Kigoli. Utampa nini maisha haya? Utampa nini, eh? Masikini wakubwa nyinyi, utampa nini, eh? Akilala CHILUMBA, akiamka CHILUMBA, akikosha vyombo CHILUMBA. We CHILUMBA ni nani, eh? Au nyinyi ni warozi nyinyi? Ni wachawi, eh? Mmeshamroga mwanangu, si ndio? CHILUMBA, nakuambia kwa mara ya mwisho ukome tena, uende ukakome tena. Ushukuru nimemkuta hapa huyu. Ningemkuta huyu ningekubambagura makofi wewe. Leo ningekubambagura makofi ungehadisia dunia. Nakwambia ukae uzungumze na mwanao akome, umubwire mwana wako, mwambie mtoto wako asicheze na familia yangu. Ndio maana nilikwisha sema mimi ni namba 5, niko tayari kuzuia forward wote wasicheze kwenye goli langu. Mwambie mtoto wako asicheze na familia yangu, asicheze na familia yangu. Hichi kijiji hakuna mtu ambaye anijue, sitishiwi nyau wala simba. Mimi mwenyewe najiamini, kama nilivyokuambia, hii ni namba 5. Sasa nakwambia kwa mara ya mwisho ukome. Nieleze, kwa nini Kigoli wangu anakutaja kila wakati, anakutaja? Kuna nini hapa?
Hata sijui.
Hujui. Ipo siku utajua. Subiri niende Kidahwe kwa mjomba wake pale baba wawili, ipo siku utajua. Ongea na mwanao ukome. We, hapa sio mimi.
Mimi kila siku naongea, wewe kwa nini hapo hujui kitu gani? Wewe tutakuja kuchoma moto hii nyumba sisi. Yule mama gaidi. Akisema neno lake arudi nyuma.
Mganga mchaichai?
Naam.
Hali halisi ndio hiyo. Ile dawa ikufanya kazi kabisa kwa mwanangu. Kama ulivyonielekeza, nimefika zangu nyumbani, nimekoroga uji, nimetia ile dawa, nimempa kazi. Yaani alivyomaliza kunywa tu, yule bwana aliondoka mbio. Nikaanza kumfuatilia mdogo mdogo. Nikamkuta kwa yule binti.